Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Si wengine habari unazungumzia hawa ni klabu ya wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya. Ni ubaya tu, yani ni ubaya mwanzo mwisho Young Africans wanachoendelea kuweza kuwafanyia Simba Sport Club kwa kile ambacho kimeweza kutangazwa muda huu. Klabu ya soka ya Yanga wamekwenda kukamilisha usajili mkubwa kabisa, sio tena maneno, sio tetesi, sio nini, ni zaili shaili ya kwamba kila kitu kimeweza kumalizika. Ni nani huyo ambaye anatua mikononi mwa wananchi Young Africans? Ni huyo hapa, utakwenda kumjua. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na kubwa hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Si wengine wanazungumzia hawa ni wananchi Young Africans, wakiendelea kuweza kutamba na usajili huu mkubwa ambao wamekwenda kufanya kwa siku hii ya leo. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Bana, Yanga wanaendelea kuweza kuwanyima amani watu kwa kile ambacho kinachokuwa wakiendelea kuweza kukifanya kwenye kikosi chao, ukielezwa kwamba mambo yanazidi kuwa ni mazuri kwa upande wao. Kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Yanga wamekamilisha sajili mbalimbali mara baada ya kile ambacho tumekuwa tukiweza kukiona kwenye hapa nazungumzia wachezaji ambao wanaachwa. Ni zaidi shaili ya kwamba klabu ya soka ya Yanga imedhamiria dhati kwamba inafanya maboresho. Umeweza kusikia kwamba taarifa kwamba Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka sio tena kwenye kikosi cha Young Africans, hata kuwepo, ameondoka kwenye kikosi hicho na inadaiwa kwamba ameelekea kule Azam FC. Lakini kuna beki Nickson Kibabage, inaelezwa kwamba yupo mbioni kuelekea Singida Black Stars. Lakini kuna hapa nazungumzia Kennedy Musonda ambaye pia naye ilielezwa kwamba tayari amemalizana kikosi cha Yanga. Lakini Jonathan Ikangalombo yupo katika orodha hiyo, lakini na wapo wengine bado ambao wapo katika mchakato wa kuangaliwa ni wapi ambapo wanapelekwa, kwa sababu wachezaji wengi kwenye kikosi cha Yanga bado wana mkataba na kikosi cha Yanga. Ni wachache ambao mikataba yao imemalizika kuna katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Bana, sasa taarifa inaeleza kwamba mambo huenda yakawa ni tofauti na vile ambavyo wanasimba walikuwa wakiweza kutarajia. Wamekaa zaidi ya misimu miwili bila kuweza kuzungumza chochote na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, huku akitambua zaidi ya shaili kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni na ni wazi ya kwamba bado anahitajika katika kikosi cha klabu ya Simba. Sasa inaelezwa kwamba sasa Yanga wamekwenda kutia vidole kwenye mboga ya klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba wakati huu wakifanya taratibu zote za kuhakikisha Mohamed Hussein anabaki kwenye kikosi chao, lakini taarifa zinaelezwa kwamba chapu kutoka Misri ambako ipo timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa ikijiandaa na michuano ya Chani, unaambiwa mambo yameweza kufanyika huko haraka kabisa, ambapo tayari kila kitu kimeweza kumalizika. Zaidi ya shilingi milioni 500 imetosha kabisa kuweza kumfanya Mohamed Hussein kuweza kutia saini kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Katika kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuelezwa, mambo yamekuwa ni mazuri kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba anayezidi kuendea kombo kutokana na kutokuwa sawa kimvutano ndani ya uongozi na nje na hata kwenye kikosi chao. Sasa inaelezwa kwamba Kutokana na kuendelewa kushindwa kwenye usajili baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakiweza kuwafukuzia, sasa Yanga wanakwenda kumtambulisha Mohamed Hussein Tshabalala kama moja kati ya wachezaji wao, na sababu ya Nickson Kibabage kuweza kupelekwa Singida Black Stars ni kuja kupisha nafasi hiyo ili iweze kuchukuliwa na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbo, kwa sababu anacheza katika upande wa safu hiyo hiyo ya kushoto. Lakini kile ambacho alichokizungumza tajiri hapa, nazungumzia Mo Dewji kwa kile ambacho kimeweza kuwafanya wachambuzi kusema kwamba Yanga huenda ikawa ni bingwa tena kwa misimu mingine zaidi, kwa sababu ni kama vile kile kinachotokea ni ngonjera alichokiandika mchambuzi Oscar Oscar. Anasema ya kwamba kwa ngonjera hizi Yanga bingwa tena msimu 2025-26. Klabu inatakiwa kuanza mchakato wa uwekezaji upya ili ipate mwekezaji mpya, maana ukimsikiliza tajiri ndio unagundua kuwa tatizo linaanzia kwake. Huku Ally Kamwe anasema kwamba nimesikia kuna mtu akasema kawekeza mpaka damu. Unaona bana, yani tajiri Mo kuna kauli alikuwa akisema kwamba amewekeza zaidi ya shilingi bilioni 80 na nini. Sasa anaandika mchambuzi Hans Rafael anasema ya kwamba binafsi nimemsikiliza tajiri ila sijaona utofauti wa kile alichoongea msimu uliopita na leo. Mo anasema ametoa zaidi ya shilingi bilioni 80. Inawezekana ni kweli, ila atuambie na yeye Simba imemtengenezea kiasi gani, maana kila mwaka anatumia brand ya Simba kutangaza bidhaa zake. Mbili, Mo amesema kila mwaka anatoa hela ya usajili ila mambo yamezidi kuwa yale yale. Kila mwaka Simba wanasajili wachezaji 17 na mwisho wa msimu wanakata 14. Je, Mo aoni pale Simba kuna shida ya utendaji? Kwani asiwaondoe viongozi wote wanaosajili na kuajiri watu wapya wa mpira kama technical director na director wa mpira ili wasimamie vizuri project na pesa zake? Kwa nini ameendelea kuwakumbatia viongozi wale wale ambao kila msimu wanafuja pesa zake kwa kusajili wachezaji wa kawaida? Binafsi nadhani hakuna tajiri mjinga ambaye kila mwaka atakubali kupoteza hela yake kama apate faida. Mo amekomaa na Simba kwa sababu anapata faida, biashara zake zinaenda. Simba ni brandi kubwa ambayo kila tajiri nchini anatamani kuitumia leo. Asitufanye sisi kama watoto, ifike muda matamko yakome, vitendo viongee. Simba kabla ya kupata hela ya Mo wanahitaji mfumo mpya wa katiba na viongozi, ila hawa sasa sione wakifanya jambo, ameandika mchambuzi Hans Rafael kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ni kutoe wasiwasi, kuna kauli zimekuwa zikiweza kuendelea juu ya Musa Bala Conte kwamba dili limegeuka kwamba anaelekea Simba na nini. Sasa ni kutoe wasiwasi kwa kile ambacho amekiandika Dominic Salamba, mchambuzi wa soka, anasema ya kwamba nimesikia, nimeona, nikapuuzia. Nimeona kuna baadhi ya waandishi wamekuwa wakiutumia huu upepo wa usajili hapa Bongo kujiongezea followers na kuwaandaa mashabiki wengi wa soka. Wanasubiri watu wa mpira tuwapatie taarifa sahihi za kimichezo. Bahati mbaya sana hapa Bongo watu wengi ni rahisi zaidi kuamini kimombo, yani Kiingereza, hata kama ni uongo. Unaikumbuka issue ya Aziz Ki? Kiingereza kilikuwa kingi kusema kuwa hawezi kucheza Bongo tena, hususan Yanga, ila nadhani mnakumbuka ngoma iliishaje. Safari hii naona saga imehamia kwa Balla Conte, na ni kwa vile mnyama alimuhitaji huyu mchezaji ila akamkosa mazima. Vingereza vimeanza huko, dirisha hili tutasikia milio ya kila rangi. Unaona bana kwamba Musa Conte kwamba anaenda Simba na nini, lakini kile ambacho wengi wanasema ya kwamba ni tofauti na vile ambacho amekizungumza. Mashabiki wa Simba wanasema ya kwamba viongozi wa Yanga, kwamba Yanga ina viongozi vijana, Simba wana viongozi wazee. Kuna namna fulani viongozi wa Yanga vijana wanakimbiza Yanga kiutendaji kisasa, alafu viongozi wa Simba wanaiendesha klabu kizamani kutokana na uzee wao. Sawa, kuna maeneo huwa utendaji wao wa kizamani unafanya kazi, lakini Kwenye usasa kuna maeneo hayafanyi kazi. Mfano kwenye jambo la usajili, Yanga wapo kasi kwenye kulivamia jambo kuliko Simba. Kama Simba wakitaka kumsajili mchezaji wanatakiwa waongee na tajiri Mo moja kwa moja, sio mpaka waongee na kamati ya kina Mangungu. Wakirudi wanakuta mchezaji ameshachukuliwa. Shabiki wa Simba Joseph Jazi amezungumza hayo. Unaona bana, akiweza kuzungumzia kile ambacho kilichoweza kuendelea kwenye kikosi chao. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye taarifa hizi ambazo nimekusogezea, ila kubwa zaidi ni kuhusiana na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kutoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Wewe umeweza kulipokeaje ili jambo? Taarifa imekufikia hii ukiwa wapi? Usisahau kusubscribe. Hii hapa ni Winner Media. Karibu kwa mwendelezo wa taarifa zingine ambazo tutakuwa zikiweza kukuwekea hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya.